E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya jamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha. Maimartha bwana, baada ya kuwa ametoa hii habari kwamba bwana Rita ametolewa posa, ametolewa mahari na mwanaume ambaye yupo anaishi South Africa. Rita huyo ni aliyekuwa mchepuko wa Diamond Platnumz, au sio? Sasa Maimartha bwana ameenda mbali zaidi kwenye hiyo taarifa ya huyu sasa Rita kuolewa na kijana huyo kutokea South Africa. Maimartha bwana amempigia ambaye ilisemekanaga pia kuwa kuna mahusiano kati yake na Diamond Platnumz, mwanadada ambaye anatumia jina la She is Crying Baby huku kwenye mitandao ya kijamii She is crying underscore baby, lakini jina lake anaitwa Heavenly au Heavenland. Namuona hapa Maimartha anamuita Heavenly, lakini hapa kwenye bao yake ameandika Heavenland au Haveland. Nadhani ndio linatamkwa hivyo au sio? Sasa huyu mwanadada bwana niye pia ni miongoni mwa wanawake ambao walitajwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini yeye ukaribu wake na Diamond Platnumz ulionekana ilikuwa ni kwenye party moja hivi. Diamond na kina Jux walikuwepo pale, ilikuwa sijui ni party ya nini. So huyu mdada alikuwepo pale na marafiki zake. Diamond Platnumz katika ku enjoy na kucheza na nini na kuvaibika, akawa amemshika huyu mdada wacheze wote, wacheze naye. Huyu mdada bwana, baada ya kuwa amecheza na Diamond Platnumz ilikuwa ni furaha sana kwake. Alikuwa yeye ni mtu sana wa TikTok, kwa hivyo akawa ameingia live TikTok. Hiyo ilikuwa ni kesho yake sasa, baada ya ile party kuisha, akawa ameingia live TikTok na kuzungumza kwamba bwana alicheza na Diamond Platnumz kwenye party kwa akafurahi kweli na nini. Kwa kuanzia pale watu wakasema oh, kucheza tu na mtu ni kitu kikubwa kwako na nini. Unajua tena Diamond ni star, kwa hiyo mwanamke yoyote hata kucheza naye tu basi anaona ni ufahari kweli kweli. Kwa hiyo sasa kuanzia pale watu wakawa wakaanza kumfuatilia huyu she is crying underscore baby au Heavenly au Heavenland. Ndo jina lake ili Heavenly ili Maimartha nadhani amelikosea kulitamka, lakini anaitwa Haveland au Heavenland au Heavenland. So baada ya kuanzia pale kutoa hiyo story kuwa amecheza na Diamond Platnumz, wakaanza watu kumfuatilia fuatilia fuatilia mpaka sasa hivi ndio hivyo ni star. Naona anakuwa anacheza pia ana movie yake ambayo anacheza na Lukamba na misha zingine kweli, na misha zingine kadha wa kadha. Ukipita kwenye akaunti yake utakuta pia ni modo pia wa Room of Jeans. Kwa hivyo yeah, madili anaingia. Sasa Maimartha bwana akampigia huyo mrembo Heavenland kumwambia kwamba vipi, yeye pia ni miongoni mwa watu waliotajwa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kama mchepuko. Sasa mwanamke ambaye pia alikuwa kwenye mahusiano na Diamond, Rita, yeye ameolewa vipi yeye? Hizo taarifa anazo, na yeye vipi, ana mipango gani? Wenzake michepuko waliokuwa wanatajwa kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz wanaolewa vipi yeye? Yani Maimartha. Maimartha bwana akiamua lake lazima liwe. Kwa hivyo Maimartha bwana baada ya kuwa amempigia majibu yake Heavenland alikuwa ni haya hapa.
Mai TV tumemtafuta Heavenly. Heavenly inasemekana yeye na Rita waliwahi kuwa kwenye foleni moja. Tumpashe tu jamani yanayoendelea, au hamtaki? Hello
Hello.
Heavenly, mambo?
Salama, sijui.
Salama. I miss you, Heavenly.
Nimekumiss pia.
Wow, this is beautiful. Wow. Jamani, Heavenly
Abei.
mwenzangu, hivi unajua Rita amechumbiwa, anaolewa mwenzangu.
Mi simjui huyo mtu, namwona tu mtandaoni kwa sijui.
Wewe, mi nilikuwa naona mnatajwa tajwa wote kwamba rafiki yenu Diamond, jamani, humjui kweli?
Mambo tu ya mitandaoni, mimi simjui hata hatujai kuonana na huyo mdada.
He, sasa kwa nini haumjui wakati wote wazuri? Jamani, wote mpo jijini Dar es Salaam, au ndio wivu tena jamani? Basi jamani, Simba vipi?
Dada Mai namjua kupitia tu mtandao, ila hivi live live hapana, simjui. Kwa sijui hata mambo yake yote.
Sasa kwa nini hamna mazoea au mnamwonea wivu Diamond jamani? Yaani bado tu eh?
Hapana, hatujuani tu.
Diamond vipi, umechati naye lini mara ya mwisho jamani? Lakini si unasikia na Zuchu mjamzito?
Mwema, jambo la heri hilo.
Umesikia?
Ah, hapana, sijui.
He. Lakini Simba akisema mara pap, na wewe akuoe jamani, kwani utakataa hivi?
Eh, nitakataa.
He, kwa nini?
Kwa sababu ni mume wa mtu.
We ulikuwepo wakati anaoa? Nipe cheti chake cha ndoa.
Jamani.
Ulikuwepo? Ulishuhudia?
So kama ambavyo tunatoka kusikia hapa maoni ya watu ni mengi sasa kwamba ila Maimartha, ni hivi namba za watu unapataga wapi we mama? Huyu anasema hata mimi najiuliza hivyo hivyo. Huyu anasema kwamba jiulize na wewe ndugu yangu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Maimartha wanakukatia mpaka simu lakini bado tunaendelea kuwachimba. Huyu akaja akasema du jamani nini hiki? Ila Maimartha bwana, kwa sababu kwamba Mai anasema una namba ya kila mtu. Sasa kwamba Mai nimependa huko mwishoni kuhusu Diamond Platnumz. Maimartha anamuuliza Heavenly kwamba wewe unaposema Diamond Platnumz kaoa ulikuwepo kipindi anaoa? Kwa sababu Maimartha anamwambia Heavenly au amemwambia Heavenly kwamba bwana, vipi kitokea Diamond Platnumz anataka kukuoa? Ila Maimartha ni kwamba vipi kitokea Diamond Platnumz anataka kukuoa utakubali utakataa? Heavenly akasema hapana, yeye hawezi kukubali, atakataa. Unaona bwana, nadhani kwa sababu alikuwa na mahusiano yake na nini. Akasema kuwa Diamond kaoa. Unaona bwana, Diamond kaoa. So Maimartha akasema wewe ameoa wapi? Ulikuwepo kipindi anaoa? Una cheti chake cha ndoa? Ila Maimartha mnafiki kweli kweli, hataki kabisa Zuchu awe na amani aisee. Maimartha hatakagi Zuchu awe na amani. Kwa hivyo hapa amekanusha kabisa kuwa eti Diamond Platnumz hajaoa.